Mtazamaji wa Ayoma TV, bwana, niko na shabiki wa Yanga hapa mkoani Lindi, ambapo kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo ambao watakuwa katika uwanja wa Ilulu kuwakaribisha Young Africans ambao wanaenda kujiuliza mechi nyingine tena kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, kuelekea mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo. Bwana, bado mambo vipi?
Mambo poa, nakuaje?
Wewe mkazi wa Lindi hapa, lakini pia mwananchi.
Mimi ni mkazi wa Lindi hapa. Kabisa kabisa, unaona mwenyewe chata kubwa.
Hebu tuambie, Yanga mnakuja hapa Lindi na waahidi.
Yaani kitu cha kwanza ninachowaambia wananchi, kwanza tujaze uwanja. Alafu pia hao Namungo hao Jumamosi hawaondoki. Yaani hawatoki Jumamosi, hawatoki. Wananchi tujue tujaze uwanja, tujaze sana uwanja. Kwa sababu tunajua Namungo sisi mwaka huu hatuachi salama. Yaani mapema sana, Namungo anakufa hapa hapa nyumbani Ilulu. Anakufa hapa hapa. Goli mbili tu.
Ilulu hii hapa ni nyumbani kwenu, si ndio?
Ndio.
Lakini pia mwananchi unaisupport Young Africans. Hebu tuambie, Yanga wategemee nini kutoka mashabiki wa Yanga hapa mjini?
Support kubwa, yani support kubwa kama zamani, yani support kubwa, yani hatujali Namungo wala nini hapa, support ya Yanga kama kawaida. Inapobidi kuja Yanga tunabaki kwa Yanga. Ikija Simba sisi tunabaki kwa Namungo, lakini kwa hili watu hii lazi kwanza. Ili tunabaki hapa tunabaki kwenye wananchi kwanza. Namungo anakufa hapa pa nyumbani.
Namungo mchezo wa mwisho alicheza na Simba, alipoteza dakika za mwisho kabisa na kwa bao 1-0, lakini anakuja kujiuliza nyumbani. Haikutishi hiyo?
Hiyo mimi initishi, sio kwa Simba ile, Simba ile mbovu mbovu. Hii sasa hivi Yanga inatisha baba. Yanga hii ya Barcelona hii, Namungo anakufa hapo mapema Ilulu, uwanja wa Ilulu.
Mechi ya mwisho ya ugenini mlishinda goli 2 na KMC Songea, lakini ilikuwa mechi ambayo mlishinda goli 2 za mapema, lakini kipindi cha pili mkata upepo. Tutegemee nini mechi inayokuja na uwanja wa Ilulu hapa Lindi?
Sisi ile mechi hatujakata upepo, isipokuwa tunaangalia yani wenyewe sema game approach. Sio muda wote tunakimbizana kimbizana. Tumeshapiga mabao mawili, wachezaji wakawa wana relax uwanjani wanapumzika. Sio ndio tunakimbizana kimbizana mwanzo, tunakimbizana kimbizana mwanzo mwisho. Ya shida gani tumeshapiga goli mbili. Wewe subiri uangalie Namungo hapo atakufa hapa. Ukitaka kuangalia mfano mzuri, angalia game ya naniliu ya Azamu ile pale. Game ya Azamu mwanzo mwisho mpira mpira wamekula vidude na tukawapiga mpira mwingi. Sembusi watoto wa Ruangwa hapa walima vitunguu wanakuja kufa hapa jamaa wangu.
Blaza, hebu njoo bwana, mshabiki wa Simba, hebu tuongee tupige story hapa. Unaona Yanga wanatamba, wanasema kwamba bwana nyie Simba mnawasupport sana Namungo, lakini pia mashabiki wengi wa Namungo mmevaa kofia mbili. Hebu tuambie, Yanga wanakuja mjini hapa, unawaambiaje Yanga wanatoka kweli?
Kwanza nizungumzie tu upande wa timu ya Namungo. Timu ya Namungo ni timu ya mkoa na ndo timu yetu sisi kama watu wa Lindi, na sisi ni wazaliwa wa Lindi na hii ndio timu yetu. Kwa hiyo kwanza lazima tuipe support kwanza timu yetu, tuwe wazalendo kusoma hii timu yetu ya Namungo. Na Namungo kwanza tunaitakia kila la heri, alafu na Namungo lazima itoke na ushindi Lindi, kwa sababu Namungo Lindi ndio nyumbani kwake na uwanja wa Ilulu ndio uwanja wake. Kwa hiyo hata mashimo ya akiba wanajua wao wenyewe kwamba mashimo yetu sisi yako wapi. Leo tukimzungumzia mchezaji wa Yanga mmoja wapo kama ni Mayele, yeye sidhani kama anaweza akajua uwanja ule mapungufu yake yalivyo. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akatamba kama anavyotamba jijini Dar es Salaam uwanja wa Taifa, kwa sababu ule uwanja ni wa kwao, huu uwanja hapo ugenini. Na ugenini ukienda ugenini, mgeni unaadhibiwa tu, kwa sababu mwenye nyumba anajua panga lake la akiba kaweka wapi. Kwa sasa itakuwa ngumu sana kumsumbua mwenye nyumba. Kwa hiyo Yanga ni mgeni na lazima akubali kitakachomkuta hapa. Yaani kwanza lazima akubali na ajue hilo, kwa sababu Namungo ni timu nzuri na Namungo ni kikosi kizuri, kwa sababu nimeangalia hata mchezo aliocheza na pamoja na timu yetu ya Simba Sports Club. Namungo alicheza mpira mzuri sana, ila mistake kidogo kaipoteza, kaadhibiwa. Na kwa sababu kama tunavyojua kila klabu inakuwa na ukubwa wake. Kwa hiyo akaadhibiwa kutokana na nafasi hiyo, lakini Namungo alionyesha mpira mzuri sana. Na endapo kama Namungo atasimama katika mchezo wake kama ule aliocheza na Simba pale jijini Dar es Salaam, ina maana kwa mazingira ya Lindi bado Yanga ina advantage kubwa ya kuadhibiwa. Yeah, kwa hiyo tuna matumaini kwamba Namungo itafanya vizuri na wajitahidi tu, hasa kocha ajitahidi kupanga kikosi bora kutokana na mchezo jinsi ulivyo, na wao watakuwa waheshimu pia Yanga watakavyoanza kucheza mchezo ili kusudi wacheze mpira.
Hebu tuambie, Yanga wanakuja Lindi kwa mara nyingine tena, lakini inaonyesha kwamba rekodi haiwabebi sana Yanga hapa Lindi.
Unaona kwa nini mashabiki wa Namungo mnaingia kwa kuwatafsiri vipi Yanga?
Yani tukizungumzia mpira kwanza, yani kwa mji wa Lindi, Lindi kama Lindi, yani watu wa soka wengi wanaopenda mpira hasa kiundani kabisa, walio wengi hapa ni Yanga. Na hata Namungo manake ilivyokuja hapa ni timu ya mkoa lakini inakaa wilayani, na ilivyokuja hapa mjini mpokelewa na watu wa Lindi, na maana wao watu ni watu wa Yanga. Kwa hiyo sasa tukizungumzia hilo, manake kuna kitu fulani hapo ndani yake, kwa sababu ina maana kama wao umepokelewa na hao wao leo hii unasema wewe kwa maana hata kama kwenye kamati ya ufundi na nani nani huwa unafikiri kitatokea kitu gani? Kwa hiyo kimsingi tu kwamba mimi ninavyotambua mpira, kwa jinsi ninavyouona mpira wa Namungo na wanavyocheza Yanga na mpira waliocheza Namungo mechi ya mwisho kucheza na Simba, jinsi nilivyoangalia mimi mpira, hata ukija kucheza na Yanga, manake Namungo ana advantage kubwa ya kupata matokeo mazuri kwa mkoa wa Lindi, na hususa kama ni uwanja tayari wao ni wenyeji hapa, kwa hiyo watacheza mpira mzuri.
Mshabiki wa Yanga, umemsikia brother anachokisema kwamba bwana, nyinyi Yanga mmetawala sana hapa Lindi, mmechukua mashabiki wengi sana, lakini bado inaonekana kwenye soka la hapa Lindi mashabiki wenu wengi mna mbeleko tu, bado hamuoneshi kama nyinyi mna timu kubwa, na safari hiyo wanasema kwamba nyinyi hamtoki.
Amna, sio swala, yani unajua unavyozungumzia Yanga kama unavyosema ni timu ya wananchi. Yaani wananchi, unavyozungumzia wananchi, kwanza wananchi lazima uelewe ni Tanzania nzima. Nchi Tanzania nzima, ndio maana hata Lindi kwa sababu pana wananchi na ndio Yanga wako wengi. Na hiyo kwamba sijui Yanga sijui kuna mbeleko, hakuna mbeleko Yanga, kwa Yanga hii hakuna mbeleko. Sababu tuna game ngapi tunaingia tumeanza ligi? Tuna game 5. Game gani ambayo sisi tumependelewa? Game zinazocheza na Yanga wewe mwenyewe unaziangalia Yanga anacheza mpira uwanjani. Alafu masuala ya matokeo si ni rekodi haitubebi. Sisi mpira sasa tuangalie kama historia. Sisi tuna magofu pale Kilwa pale. Tunaelewa kama historia tukaangalie magofu yale. Sisi tunataka tucheze mpira, sio historia kwamba eti Namungo mwaka jana tukowafunga. Sio nini? Mpira wa Yanga sasa sio mpira wa kihistoria, sio mpira wa historia. Tunataka kwenye historia tuna magofu Kilwa pale, tuna magofu pale bichi pale, tukasome historia pale, maisha yaendelee. Lakini tunataka tucheze mpira kesho kutwa Jumamosi. Namungo na Yanga na Namungo anakufa Lindi. Yaani tuangalie historia kwamba sisi mwaka jana ilikuwaje, sisi tunawapiga goli Namungo hapa, tunamalizana nao, tunawasubiri Simba, tunawapiga goli vile vile, tunajikusanyia pointi tatu tatu tatu.
Bwana, brother, hebu ngeamia huku tumalizie naye alafu tuna tumaliza naye.
Huyu asitoke katu katu.
Niambie bro. Anakwambia kwamba hamna cha historia. Yanga wakija Lindi ni ushindi. Hakuna historia. Historia wangeenda Kilwa pale kwenye magofu. Ila amekuja hapa kwa ajili ya ushindi tu.
Kwa sasa hivi hiyo itakuwa ni historia nyingine, yani Yanga kuadhibiwa hapa. Kwa sababu kwanza Namungo, mimi naomba kwanza wachezaji wawe na confidence ya kutosha, kwa sababu hata sisi upande wa pili, ng'ambo ya pili, yani tupo kwao, kwa sababu hata matarumbeta yatakayotumika ni ya kwetu kwao. Kwa hiyo hamna shida, kwa sababu hamna matarumbeta Namungo, matarumbeta yatakayotumika ni haya upande wa pili kama mnavyoiona. Hii ndo tarumbeta zetu zitasimama kwa upande wa Namungo. Kwa hiyo Namungo tunakupeni support kubwa sana. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Hamasa itakuwepo, wachezaji chezeni mpira vizuri, tuna imani na nyinyi, onyesheni mpira wenu vizuri, chezeni mpira, ila ingieni uwanjani kwa kuheshimu Yanga, chezeni mpira. Mambo mengi yasiwepo. Sio nataka ushindi kwenu, mambo mengine yaendelee.
Bwana, hao ni mashabiki wa Namungo pamoja na Young Africans kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC. Bwana, mimi nataka nizungumze kitu, tumalizie kitu kimoja. Yanga mechi mbili za ugenini mmecheza na Kagera, mmecheza na KMC. Lakini mechi ya KMC wanasema mlikata upepo. Mechi na Kagera mlishinda bao 1. Mechi na Azam nyumbani mlipata ushindi bao 3 kwa 1, si ndio?
Ndio.
Hebu tuambie Yanga mnategemea nini katika mchezo huu? Tutegemee nini?
Yaani kwenye upande wa matokeo sisi tuna, yaani kwenye upande wa matokeo hatuna shida. Kwenye upande wa matokeo Namungo yani hatoki. Tunawafunga. Alafu swala tena narudi, Yanga haikati upepo. Yanga haikati upepo. Yaani Yanga inacheza mpira kwa kuangalia timu gani ambayo inacheza nayo na timu pinzani wanataka kitu gani. Hatuwezi kuwa tunakimbizana kimbizana tu kama upande wa pili yaani hatukati upepo, hapana. Sisi tunacheza mpira wa chini, pasi nyingi, tunashambulia. Panapobidi kupumzika wachezaji mle mle ndani ya uwanja wanapumzika. Yaani ndio mpira wa Yanga sasa kama Barcelona. Yaani hakuna pressure, zinagongwa ile moja. So unaona ile siku ya Azam, yaani pasi moja mpaka tunaenda kuwafunga, sijui pasi ya ngapi ya 29-30 linaenda kuingia goli. Yaani ndio mpira wa Yanga safari hii ndio ule. Sio tunakimbizana kimbizana. Uwanja wa Ilulu ni uwanja mzuri tu.
Na hapa hapa Namungo anakufa. Yaani bila kuuzoea uwanja, sio kama yule Mayele ni mchezaji mkubwa, ameshacheza viwanja vingi, ashinde kuwafunga Namungo hapa Ilulu.
Bwana, mimi nafikiri tu mpaka wakati mwingine tutakutana tena, maana naona watu wa Yanga mmetamba sana mjini hapa, mnatamba sana. Kesho Yanga inaingia kutokea Dar es Salaam, wanakuja.
Sana sana. Tunaenda kuwapokea Mchinga. Tunaenda kuwapokea Mchinga Yanga yetu, tunawaleta katika kijiji chetu cha ujamaa, tunawagonga Namungo alafu tunarudi. Tena msimu uliokuja ndio msimu mzuri sababu kuna maembe ya kutosha. Yaani kesho kutwa wanashinda magunia ya maembe wakale zao Dar es Salaam.
Bwana, shukrani sana.
Hamna noma, karibu sana.
Poa. Mtazamaji wa Ayoma TV, bwana, nipo katika jiji la Lindi hapa ambapo mashabiki wengi wa Young Africans na Namungo wamejitokeza kwa wingi sana kuelekea mchezo huo siku ya Jumamosi, mchezo wa NBC Premier League ambao mashabiki na kile ambacho kinazungumzwa kuhusu timu hizi mbili. Namungo akitoka kupoteza mchezo wa mwisho na Simba bao 1-0 uwanja wa Taifa, lakini pia Yanga wao wakitoka na ushindi katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Azam FC. Bwana, kutoka hapa katika viunga vya jiji la Lindi, Baraka Silvanus, Ayoma TV.